Ndani ya jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Utukuzwe asubuhi ya leo Bwana, na upewe sifa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wiki ya baraka katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu. Sogea viti vya mbele asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sogea tu viti vya mbele. Umebarikiwa, tumebarikiwa kwa pamoja na wewe na tunamshukuru Mungu sana katika jina la Yesu. Samahani, leo kuna kuwaga na kujivuta kiasi kiasi kidogo, lakini kesho itakuwa fresh. Unaweza ukapata nafasi ya kuketi. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana pale 1, Bible inasema huyu ni mzee Yohana akimwandikia mzee Gayo. Tunapoanza wiki nyingine tena, Biblia inasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba. Nambari ya kwanza, ombi ambalo anaombewa ni kwamba ufanikiwe. Ni kumaanisha kwamba unapaswa kuomba ufanikiwe, kwa sababu unapaswa kuelewa ya kwamba mafanikio hupeanwa. Kwa sisi ambao tumeokoka, mafanikio hupeanwa. Sisi tunaenda kufanya kazi, lakini Mungu anatupatia kufanikiwa, na ndiyo maana tunasema si kwa nguvu zetu, si uwezo wetu, si ujuzi wetu, ni kwa neema na ni kwa nguvu za Mungu. Maana kuna watu wanafanya vitu kukushinda, lakini wewe uko mbali kuwashinda. Na tunapaswa kuelewa ya kwamba maandiko imesema katika Mithali, mkabidhi Bwana mipangilio yako, alafu kazi yake yeye anafanya nini? Atakufanikisha. Kwa hivyo sisi tunapaswa kupanga, na swali naweza nikakuuliza wiki hii, uko na mpango gani? Maana Mungu hakupangii mipangilio, bali wewe amekupa nguvu na uwezo ya kupanga. Sasa uko na nini juu ya wiki hii? Siku baada ya siku, ni nini uko nayo ya kumkabidhi Mungu ili aweze kuifanikisha? Kwa hivyo Mungu anatarajia umkabidhi mipangilio ulionayo. Ni mipangilio gani uko nayo juu ya mwaka huu? Ni mipangilio migani ulionayo juu ya wiki? Ni mipangilio gani ulionayo juu ya watoto? Ni mipangilio gani ulionayo juu ya maendeleo yako? Mungu amekupa nafasi, panga vile unataka, panga kenye unataka, alafu baadaye kuja uiasilishe mbele zangu, maana mimi Mungu hufanikisha katika jina la Yesu. Nakuomba katika jina la Yesu, hapana ingia wiki tu, bali kuwa na mpangilio ya hii wiki. Nasema kuwa na mpangilio ya wiki, kuwa na mpangilio ya mwezi, kuwa na malengo, kuwa na mpangilio. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tunapaswa kuomba mafanikio. Hii inamaanisha kwamba chochote utaingilia kufanya, unapaswa kumwambia Bwana, nifanikishe. Ni biashara umeingia, mwambie Bwana, nifanikishe. Umeingia kwa ofisi, mwambie Bwana, nipe mafanikio. Umeingia kwa safari, Baba, nipe mafanikio. Tunapaswa kuomba mafanikio. Kuna watu nawapenda sana. Saa zingine kupatia mtu pesa haisaidii mtu, lakini unaweza ukamwombea, Baba, ninamwombea afanikiwe. Ombea wazazi wako wafanikiwe, ombea Rafiki zako wafanikiwe, ombea unayewapenda. Yohana anasema kwa mpenzi, kwa mzee Gayo, nimpendaye, ni rafiki yangu nampenda. Na kitu mzuri anampa rafiki yake, anamwambia nakuombea ufanikiwe. Hiyo inamaanisha kwamba enda mbele za Bwana, jifunze kuomba kufanikiwa. Ndiyo maana kuna watu wamefanya mambo mengi lakini bado hawajafanikiwa. Kuna watu wamejaribu mbinu nyingi lakini mafanikio hawajaipata. Kwa hivyo leo tunaona ya kwamba tunapaswa kuomba leo ikiwa Jumatatu, ya kwamba Bwana, naomba kufanikiwa wiki hii kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ninaomba kufanikiwa wiki hii katika jina la Yesu. Na leo namtukuza Mungu, umepata nafasi ya kuja hapa. Nataka nitakupa nafasi, chukua nafasi ya kumwambia Bwana, naomba unifanikishe wiki hii katika jina la Yesu. Maana shetani yuko busy kuhakikisha usifanikiwe. Shetani yuko busy kuhakikisha usifanye vizuri. Pingamizi ni nyingi kinyume na wewe, vikwazo ni mingi dada yangu. Ni wengi wanakutakia mabaya, wengi wanakuwazia mabaya, changamoto ni mingi katikati ya maisha, kuna mambo mengi unahitaji kumwambia Bwana, ni wewe tu unifanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine mko katikati ya pingamizi zingine mbaya sana, hata kufanya vizuri kwa hiyo kazi si kazi rahisi, maana pande zote wanakuchukia. Aliye anayestahili kukuinua kikazi, aliyeko kinyume na wewe ndiye anakufinyilia. Mpendwa, hapa unahitaji kumwambia Bwana, sitoki kwa hii kazi, lakini nifanikishe kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akufanikishe wiki hii. Ninakuombea ufanikiwe katika jina la Yesu. Ninakuombea ufanikiwe wiki hii. Ninakuombea ufanikiwe mwaka huu katika jina la Yesu. Ninakuombea ufanikiwe mwaka huu katika mambo yako. Ninaomba ufanikiwe katika jina la Yesu. Na pia uelewe, tunaposema kufanikiwa hailengi pesa peke yake. Kumbuka neno kufanikiwa hatuitaki tu kwa biashara peke yake. Hapana, wewe binafsi. Na ndio maana Yohana amwombei ufanikiwe kwa biashara. Hapana, amwombei ufanikiwe huko, anamwambia ninakuombea wewe ufanikiwe. Unajua, wakati unafanikiwa inamaanisha ya kwamba popote unapojipata unafanya vizuri, kwa sababu kwa siku unajishughulisha na shughuli kadhaa. Hiyo inamaanisha kwamba ukiamka uende kazini, maana umeomba ufanikiwe kikazi, unafanikiwa. Ukiamka ukirudi nyumbani, kifamilia unafanikiwa, kiafya unafanikiwa, unafanikiwa katika hali zako zote. Leo ninataka nikuambie, tafadhali, si vibaya, tumia ujuzi wako, weka effort yako, fanya vitu yote, lakini mwambie Bwana, nipatie mafanikio. Bwana asifiwe. Lakini mwambie Bwana, fanya nini? Nipatie mafanikio. Hii ni andiko nzuri ya kuomba kila asubuhi, ya kwamba Baba, kabla sijaondoka siku ya leo, ninaingia katika ulimwengu, na Biblia imesema kule nje kuna umbwa mwitu, wako kazini, wako kila mahali, barabara imejaa ajali. Ni nini? Hayuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaingia katikati ya hizi zote, na hizi nyingi ziko kinyume na wewe, ni chache ziko upande wako. Ombi mzuri ya kuomba ni Bwana, katikati ya hiyo yote nifanikishe tu Bwana, nifanikishe tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So akamwambia naomba ufanikiwe. So point nataka uchukue hapa ni kwamba unapaswa kuomba ufanikiwe. Ya, hata kama unaijua kuifanya vizuri, omba ufanikiwe. Hata kama unajua kufanya hiyo kazi vizuri, mwambie Bwana, nifanikishe kwa kazi yangu, Nifanikishe, maana mafanikio huleta mabadiliko ya kile ambacho unafanya. Namba 2, anamwambia ufanikiwe katika mambo yote. Haya, tunapaswa kufanikiwa wapi? Katika mambo yote. Sasa sikiliza, imeandikwa, wewe unapaswa kuamini. Na nimekusisitizia mwaka huu katika jina la Yesu, amini vile imeandikwa, kubali vile imeandikwa, sema vile imeandikwa, ongea vile imeandikwa, chukua vile imeandikwa katika jina la Yesu, na soma ujue vile imeandikwa juu yako. Na leo mzee Kayo hayuko. Hii ni maandiko matakatifu na imeandikwa kwa sababu ya wale wanaiamini. Na leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, hata kabla sija kuombea ufanikiwe, imeandikwa ya kwamba ufanikiwe katika mambo yako yote. Haleluya! Kabla sija kuombea, imeandikwa. Saa zingine ni vizuri kuinuka asubuhi na umwambie shetani, imeandikwa nifanikiwe katika mambo yangu yote. Maana Mungu akamuuliza shetani katika kitabu cha Ayubu, umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka zunguka huku na kule na humu. Akamwambia umemwona Ayubu? Akasema nimemjaribu, nimemjaribu. Hakukosa kumwona Ayubu, maana kuna vitu alikuwa anataka kumfanyia Ayubu. Kitabu cha Petero kinasema ya kwamba mshtakiwa wenu agurumaye kama simba yazunguka zunguka akitafuta mtu akumeze. Shetani atafuta sisi, atudiscourage kule nje, adiscourage imani zetu kupitia biashara yetu, kupitia maisha tunayoishi. Ukikumbana na discouragement the whole day, it will affect your faith. Lakini leo nimekuja kutangaza mipangilio yote ambayo shetani amepanga wiki hii, mipangilio yote ambayo wenye wivu wamepanga wiki hii, mipangilio yote ambao wakutaki wamepanga wiki hii, ni wakati wa kusimama kama Mathayo 4. Yesu akasimama akamwambia shetani, wacha nikuambie, imeandikwa ya kwamba sitaishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Shetani alimjaribu Yesu, akamjaribu kila mara alipokuwa anamjaribu Yesu alimwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Maana Yesu alikuwa anajua vile imeandikwa. Na mimi nasema asubuhi ya leo ni wakati wa wewe wa kusimama na kutangaza katika anga ya maisha yako, na kutangaza katika maisha yako, na useme imeandikwa ya kwamba nifanikiwe katika mambo yako yote katika jina la Yesu. Sijui ni wangapi wamesema hutafanikiwa, sijui ni wangapi wamesema hutafanikiwa, sijui umeota ndoto ngapi inakuvunja moyo hutafanikiwa, sijui ni dalili gani umeona mwaka huu na ukaona hutafanya vizuri. Leo nimekuja kukuambia imeandikwa, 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 ufanikiwe katika mambo yako yote. Na asubuhi ya leo natangaza ya kwamba wiki hii imeandikwa ufanikiwe katika mambo yako yote. Na ukishamaliza kufanikiwa katika mambo yako yote, na uwe na afya yako. Aha. Biblia yangu ya Kiswahili iseme uwe na afya bora. Biblia yangu ya Kiswahili imesema na uwe na afya yako. Kumaanisha kwamba kuna afya ambayo sio yako. Kuna watu unajua wanaishi na afya ambayo sio yao. Haukuzaliwa mgonjwa. Kwa nini miezi 2? Kwa nini mwaka unaishi? Tuko na watu wengi tunaona hata kwa mitandao. Historia inaanza ya kwamba hakuzaliwa hivi. Tuko na watu ni viwete, hawakuzaliwa viwete. Tuko na watu wamekuwa na shida ya akili, hawakuzaliwa na shida ya akili.
Ni kwa sababu gani? Afya walionayo sio yao. Lakini Yona akamwambia mzee Gayo, uwe na afya yako. Kila mara unapaswa kukiri afya yako, maana unaweza ukabadilishiwa. Na kuambia kuna mtoto niliwahi ombea. Huyu mtoto alikuwa anafanya vizuri sana, lakini mtoto wa jirani alikuwa hafanyi vizuri. Sasa ilisumbua ule jirani. Ule jirani akaamua lazima nitabadilisha hiyo uwerevu, niitoe na niwekee mtoto yake. Usicheze na wanadamu. Alifanya vile alifanya, akarushia ule mtoto magonjwa kabisa. Na unajua ya kwamba wakati wewe ni dhaifu, adui anajua kukuataka. Ule mtoto akawa mgonjwa, akamrushia magonjwa kabisa, akatumia magonjwa kuchukua nini? Uwerevu kwa ule mtoto. Sasa mtoto ikawa hata tamu mzima hawezi maliza kwa shule, ni mgonjwa, ni mgonjwa kila mara, ni mgonjwa kila mara. Na kumbuka, amechukua ugonjwa akawawekea, akawafunika na ugonjwa, akachukua uwerevu akawekea mtoto yake. Sasa mtoto akiperform vibaya, mama anasema aje? Ni mago, nilikuambia kataa. Sababu ambazo shetani anakupeaga za kukusababisha ukue vile unakuwaga. Because shetani akifanya chochote atakupatia sababu. Shetani anaweza akakutime na ugonjwa wakati wa baridi, uende job tu, uchelewe tu, unyeshewe kidogo, akutaimie hapo. Maana kumbuka, Ahithofeli alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi, wameungana na Absalom. Ahithofeli akamwambia, wacha nikuambie vile nitamvamia nani? Daudi. Akasema nitamvamia Daudi wakati yeye ni dhaifu, wakati mikono yake haina nguvu, wakati amechoka, hapo ndio nitamvamia. Kataa visababu ambao shetani hukupatia. Kuna watu shetani anakupatia sababu ya kukosa kwako pesa ni uchumi ya Kenya ni mbaya. But it is an excuse. Shetani anaweza akakuinda tu unyeshewe kidogo na kuambia aachilie ugonjwa mzito sana, na ukifika kwa nyumba mwili iwe na shida, hautaomba, maana utasema I can imagine tu ni kamvua kadogo kamenyesha. Maana excuses za shetani hutusababisha hata tusichukue nafasi ya kukemea hiyo kitu na kuiombea, kwa sababu anasema tu ni kama kamvua kadogo kamefanya nini, kameninyeshea. Na unapata unaingia kwa ugonjwa. Anatumia kamvua kadogo, ana attack. Mwaka huu kati ya ombi moja utaomba, sio kila siku unapaswa kuomba nipone, nipone, nipone. Saa zingine unaweza sema nakataa afya isiyokuwa yangu. Yes. Maana kuna watu tunaombea wapone, wanapona, siku chache wanarudi kule. Maana shida si magonjwa, shida ni afya aliyonayo sio yake. Na kuombea mwaka huu uwe na afya yako katika jina la Yesu. Uwe na afya ambayo Mungu alikupatia, afya ambayo ni yako. Nakataana na kila roho itakayojaribu kukubadilishia afya isifanikiwe kwa jina la Yesu. Roho ya kubadilisha afya ya watoto wako isifanikiwe katika jina la Yesu. Unapata mtu mmekuwa na yeye kwa kipindi kirefu, mnaachana kidogo, ukija kutana na yeye unasikia kipofu. Mtu mliachana, jirani, rafiki yako, unapatana naye unasikia hapana, alipata stroke. Unasikia amekuwa hivi, ana jicho moja, sijui nini. Natangaza vitu kama hii haitasikika kwako kwa jina la Yesu. Hakuna kiungo hata kimoja cha mwili wako kitafeli ama kitaondolewa ama kitakosa kufanya kazi. Ila ninakubariki ufurahie afya yako mwaka huu, ufurahie afya yako na jamii yako, ufurahie afya yako na jamii yako katika. Sikiliza, Mzee Gayo akiomba anaomba kwa uelevu sana, anamwambia ufanikiwe kwa mambo yako yote, alafu kisha baadaye anamwambia na ukuwe na afya yako, kwa sababu unapaswa uelewe tunahitaji afya bora kufurahia na kusherekea mafanikio yetu.
Vile unaweza kuwa na afya bora ufurahie hiyo nyumba, hata kama ni yako umejenga, ni yako, unahitaji afya bora kufurahia hiyo nyumba. Leo uwe na mamilioni, uwe na maelfu ya pesa, kama una afya bora, hiyo pesa hutafurahia. Ununue kitanda kizuri namna gani, cha aina gani, kama hauna afya bora hutafurahia. Na ndio maana shetani anatumia ujanja. Unapata watu wengi wakati wa ukosefu walikuwa na afya bora. Enda angalia, yaani wakati alikuwa anapitia maisha magumu, kuafford kitu kizuri ni ngumu, kuafford kuku ni ngumu, kuafford nyama ni ngumu, kuafford hata nyumba ya mawe ni ngumu. Wakati huo alikuwa na afya bora. Nani alikuambia afya bora ni ya kukupatia patience na kufurahia umasikini? Hapana. Inafika kiwango milango yake inaanza funguka, anaanza kufanya vizuri, anaanza kufanya vizuri. Sasa anaweza nunua chakula, anaweza kaa nyumba mzuri, pa nasikia kuna ugonjwa imemkamata. Sasa wakati wa mafanikio unapata anafanikiwa nje, lakini hafanikiwi kiafya. Sasa anakosa kufurahia na kufurahia na kushangilia kenye ako nayo. Natangaza kwa jina la Yesu, kama vile mzee Yohana aliomba na ufunuo, ufanikiwe mambo yote na ukuwe na afya bora ndio ufurahie, na iwe hivyo kwa maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Simama kwa dakika 2, nataka uombe hilo ombi. Kwa dakika 2 nataka uombe ombi. Baba, ninaomba nifanikishe wiki hii. Wewe ndio unajua mambo unayoyafanya, wewe ndio unajua hali zako. Mwambie Bwana, nifanikishe wiki hii na unipe afya bora na nipe afya yangu. Wiki hii natangaza kufanikiwa, wiki hii natangaza kufurahia afya yangu katika jina la Yesu. Natangaza mwaka huu nitafurahia afya yangu, nitakuwa na afya yangu. Kila mipango ya kuzimu, kila mipango ya giza ya kuondoa afya yangu haitafaulu, bali natangaza wiki hii, natangaza, ninakutangazia ufanikiwe wiki hii, ufanikiwe wiki hii, ufanikiwe wiki hii, ufanikiwe katika mambo yako yote, ufanikiwe katika mambo yako yote. Aliambiwa ufanikiwe katika mambo yako yote. Yusufu aliuzwa Misri, lakini alifanikiwa katika mambo yake yote. Yakobo alitoroka kwa Laban, lakini alifanikiwa katika mambo yake yote. Isaka alienda kwa Wafilisti, lakini alifanikiwa kwa nchi ya ugenini, alifanikiwa kwa nchi ya ugenini, alifanikiwa. Ninakuombea, ninakutangazia ufanikiwe, ufanikiwe, na kuombea ufanikiwe kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa afya yako, kwa jamii yako, watoto wako wafanikiwe, wafanikiwe kiafya, wafanikiwe kimasomo, mume wako afanikiwe, mke wako afanikiwe. Natangaza mwaka huu mafanikio itembee na nyinyi, itembee na nyinyi, itembee na nyumba yako, itembee na nyumba yako, mafanikio itembee na nyumba yako, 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 itembee na nyumba yako. Ikatarabarusa kataraba na kuombea ufanikiwe katika mambo yako yote wiki hii, siku baada ya siku, ufanikiwe, ufanikiwe Jumatatu ya leo, ufanikiwe Jumanne, ufanikiwe Jumatano, ufanikiwe Alhamisi, ufanikiwe Ijumaa, ufanikiwe Jumamosi, ufanikiwe Jumapili, ufanikiwe katika mambo yako yote unayojishughulisha nayo, ufanikiwe katika mambo yote unayojishughulisha nayo, ufanikiwe katika mambo yote unayounganishwa nayo. Na unapofanikiwa uwe na afya yako, unapofanikiwa uwe na afya bora, unapofanikiwa ufanikiwe pia kiafya, uwe na afya bora katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakupa sifa.
Asante Baba. Chukua dakika moja, mwambie Bwana na kukabidhi mipangilio yangu. Sijui uko na mpango gani siku ya leo, sijui uko na mpango gani siku ya kesho. Mwambie Bwana, nakabidhi mpangilio wa maisha yangu, ninakukabidhi ee Mungu, unifanikishe. Maandiko yamesema tumkabidhi Bwana mipangilio yetu. Kabidhi Bwana mipangilio uliyo nayo wiki hii. Kabidhi Bwana njia zako za wiki hii, kabidhi Bwana mawazo yako ya wiki hii, kabidhi Bwana shughuli ulizo nazo wiki hii, ili aweze kuzifanikisha. Ni Mungu anayefanikisha njia zetu, ni Mungu anayefanikisha vitu vyetu, ni Mungu anayefanikisha mambo yetu, ni Mungu anayefanikisha vitu vyetu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono tena, mwambie Bwana asante kwa wiki nyingine tena ambayo umenipa Bwana, asante kwa siku nyingine tena Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wiki hii. Utukuzwe Mungu na uinuliwe kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, tunakupa sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kutuwezesha kuona siku ya leo. Sifa na utukufu ni zako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Nisema umebarikiwa sana, tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe. Kesho tutakuwa tumeresume vizuri, at least leo kulikuwa na uchovu, lakini kesho tuko hapa saa 12 kamili tutakuwa tumeanza maombi, na kuomba ufike mapema ili ukaweze kukuwa na maombi ya kibinafsi, maombi yako ya kibinafsi na Mungu, alafu tuungane pamoja kwa haya mengine katika jina la Yesu. Kumbuka leo saa 11 na nusu mpaka saa 12 na nusu tuko na maombi ya imani pia, na kukaribisha katika jina la Yesu. Kumbuka wiki hii bado ninaendelea kukufunza kuhusu ya kwamba Mungu amekupatia ushindi. So ningalipenda ukaweze kushika hii na kuielewa ikusaidie, maana Mungu ametupatia ushindi. Hatuombi ushindi, tumepewa ushindi. Bwana asifiwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuko dunia hii kuendelesha ushindi ambao Kristo Yesu alishinda katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, asante kwa kututazama mpendwa ambao umetazama ukiwa nyumbani. Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka.